Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV. Sasa kutokana na tetesi kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba katika uchaguzi ufuatao au unayekuja wa rais wa CAF barani Afrika, kuna uwezekano mkubwa Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu Young Africans atakuwa ni miongoni mwa watu wanaowania nafasi hiyo, na kuna uwezekano mkubwa Engineer Hersi kutokana na namna ambavyo amefanya vyema katika uongozi wake katika moja ya chama kikubwa barani Afrika cha soka ambacho kinafahamika kama African Club Association. Kama tunavyofahamu, Engineer Hersi ni kiongozi katika chama hicho cha African Club Association na pia yeye ndiye mwenyekiti wa chama hicho cha Club Association barani Afrika. Na inafahamika kwamba kutokana na uwezo wake na uhodari wake ulivyokuwa mkuu, Engineer Hersi ameshauriwa na baadhi ya viongozi wakubwa katika vyama vya soka barani Afrika na duniani kwa ujumla kumhitaji rais huyo, yani namzungumzia rais wa klabu ya Yanga, yani Engineer Hersi, aweze kuwania nafasi hiyo, kwa sababu kuna uwezekano akaweza kuifikisha mbali engo ya football ukiachana na nafasi yake ambayo anayo katika klabu Young Africans. Na inafahamika kwamba atagombea nafasi hiyo na kuna uwezekano mkubwa akaungwa mkono na baadhi ya viongozi wengi wa soka, yani viongozi wa vyama vya soka barani Afrika. Na huku pia tunafahamu rais ambaye wa sasa hivi ambaye yuko madarakani kwenye swala zima la urais wa CAF barani Afrika, kuna uwezekano na yeye akagombea nafasi hiyo, lakini kutoka vyanzo vya kuaminika inafahamika kwamba rais huyo amekuwa na hofu kubwa sana kutokana na kupata mpinzani mwingine ambaye ana ubora, na inafahamika kwamba ana ubora zaidi yake ambaye ni Engineer Hersi. Kwa hiyo kwa upande wake yeye amekuwa na wasiwasi mkubwa rais huyo wa CAF ambaye tuko naye hivi sasa. Kwa hiyo kwa upande wa Engineer Hersi amepewa asilimia kubwa sana kuchukua nafasi hiyo au kuchukua vijiti au kuchukua nafasi hiyo kutoka kwa rais ambaye yuko hivi sasa hivi. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukaandika historia kwa mara ya kwanza kabisa katika miaka hivi karibuni kupata rais wa CAF kutoka Afrika Mashariki hususan Tanzania. Kwa hiyo kwa Engineer Hersi inaonekana kwamba nafasi hiyo anahitaji ili kulifikisha soka mbali zaidi duniani, na huenda kama akibahatika kuchukua nafasi hiyo, basi kwa Tanzania takuwa na advantage kubwa sana, takuwa na faida kubwa sana ni kutokana na rais wa CAF kutoka Tanzania, na pia tutaweza kupata vipaumbele hususan katika vilabu vyetu vya Tanzania hususan ambao vinacheza ligi kuu vikafahamika kutokana na rais anapokuwa anatokea huku, basi huenda football wa Tanzania ikawa inafuatiliwa zaidi, kwa sababu watu watahitaji kufahamu kwamba anakotokea rais wa CAF huko vilabu yani uwezo wa vilabu vya soka upoje. Kwa hiyo watalazimika kufuatilia kwa kina kuona kwamba kuna ubora gani. Kwa hiyo kadri wanavyokuwa wanafuatilia, basi ndivyo soka linavyokuwa linajitangaza automatically. Kwa hiyo naweza kusema kwamba endapo Engineer Hersi akichukua nafasi hiyo kutakuwa na advantage kubwa hususan kwa football wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Yes, sasa nikukumbushe usisahau kusubscribe, kubofya.